Kwa majina naitwa Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Natokea pale maeneo ya Junda Ng'ombeni Mshomoroni ya Mombasa, au kipenda nabii mjini, Nabii Mwazera. Niko na furaha kubwa sana kwa sababu ya wewe ambao unanitazama sasa. Ningependa kusema kwamba ukiwa mjini Mombasa, mwembe tayari, abiria gari kuja Mshomoroni, shukisho Safari Petrol Station, ni kituo cha mafuta. Turn on your left, mwambie naenda kwa Blessed Apostle Javan Mwazera au nabii mjini Junda Ng'ombeni. Junda Ng'ombeni. Basi kuna signboard yetu kubwa pale, Elishadai Fire Gospel Ministry. Au unaweza kutumia nambari hizi za kupiga simu, hizi tutanitumia kifika hata kitoka katika kituo hichi tutanitafuta kwa hiyo namba, tutaongea na wewe, tutazungumza na wewe. Nataka kusikia kutoka kwako na najua kwamba Mungu atakuinua. 0713078717 au 0706566706. Nataka tuombe, alafu nilete neno kwa ajili ya maisha yako na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliyo hai, nasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Namsongeza mikononi mwako masaa na majira haya, nitumie kama chombo kwa ajili ya maisha yake ewe Bwana. Neno lako ni ujumbe ambao tutaenda kupokea na kupata, ukaweze kubadilisha maisha yake. Pokea sifa Mungu, inuliwe kwa kuwa umeenda kutenda. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba nikiamini umetenda. Amen. Mpendwa wa Mungu, kabla sijaleta ujumbe wangu kwanza ni uchawi utaondolewa mikononi mwako. Na ujumbe huu tunaenda kusoma katika kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari wa 12. Nasema ya kwamba uchawi utaondolewa mikononi mwako na hutakuwa na watu wa kutabana tena. Sijui unanitazama kupitia upande gani, lakini nataka uelewe na ufahamu ya kwamba kama nyota yako ilipotea, kama kuna watu wamekuwa wamechukua nyota yako na wakaipeleka katika madhabahu mabaya au machafu, na maisha yako sasa yanadidimia, umeandamwa na mikosi, umeandamwa na madeni, visirani vimekuandama. Inaweza kuwa ukiolewa urudi nyumbani, unarudi nyumbani, ukiolewa unarudi nyumbani, yani roho imekuandama ya rejection spirit. Umeolewa bwana kwanza, umetoka katika ndoa, umeolewa bwana wa pili, ndoa ni hivyo hivyo. Au sivyo umepata watoto na bwana mbalimbali. Au sivyo kuna roho ya ulevi na umetamani kuiacha, lakini umezama ndani ya roho hiyo. Kuna vile umetamani kuacha usharati, lakini unajipata tu unapenda tu, unapenda tu. Nataka niseme ya kwamba kuna vile kuna madhabahu. Maana kuna mtu ambaye alimfuata kaniambia, "Pastor, nimekuwa nikioleka, lakini nikioleka sasa nimefikisha bwana wanne. Kila bwana akinioa anaaga dunia, anafariki." Nataka kusema nini wewe unatazama? Kuna madhabahu ambao madhabahu yakiendelea ndani ya maisha ya mwanadamu. Inawezekana hata ni wewe dada umeolewa na mtu ambaye amekuwa na kazi, lakini baada ya kuoleka kazi ya mume wako inakatika, inaenda. Kisa na maana kunaweza kuwa kuna madhabahu. Au wewe mzee inaweza kuwa uko sawa, lakini wakati umeoa bibi utakuta mambo ndio yameenda yakakuwa tight, mambo yamefungamana, ila mradi tu kuwa na uzito kimaisha na ile ndoa ikaweze kuondoka katika mikono yako. Madhabahu ni mambo ambayo yako katika boma, wewe ukiyafanya hakuna vile unavyoendelea, hakuna vile unavyosonga mbele. Kila jambo unalofanya unahisi ukuta. Nataka niseme nini? Nataka niseme kuna watu ambao mwezi hauishi kabla hawajaona magonjwa au roho za maziko, kila wakati mazishi. Watu wanaenda matangani wanazikana, mwaka uishi. Sijui ni nani ambaye niongea naye kwamba hata umesoma ukweli, umepeleka makaratasi kila ofisi, umeambiwa utapigiwa simu au utatafutwa, lakini mambo yanaenda ndivyo sivyo. Yaani mambo unahangaika ukitafuta kazi. Kuna watu ambao umekuwa na wao hata hawakufanya bidii kama vile umefanya, lakini tayari wako kazini, maisha yao yako na nafuu, yako na heri, lakini tazama vile vitu vinakukula wewe ambaye umekuwa kila wakati ukipatiana tu pesa, wanakimbia na pesa yako.
Wengine wamemkopa pesa ameenda. Wewe ambao unasikiliza, kuna vile madeni yamekuandama, kuna vile roho za ndoto mbaya zimekuandama. Kila jambo ukifanya haliwi. Wewe unasikiliza, kuna majipu, kuna vile ambao una uvimbe, kuna vile unapokaa usiku unasikia mishipa inavuta. Nataka nikwambie Mungu amenipa kibali. Na akaniambia katika kitabu cha Mika mlango wa 5:12 nasema tena uchawi utaondolewa mikononi mwako na hautakuwa na mtu watu wa kutabana. Yaani hautakuwa na watu ambao wamezoea kuchukua nyota za watu. Nyota yako nataka niombee, nyota yako nataka nizungumzie neno katika maisha yako. Endapo kuna watu ambao wamekuwa wakikupiga vita, wamekuwa wakipiga na roho za uchawi, wamekuwa wakikupiga na roho za maneno. Maana kuna watu wamepewa karama mbaya ya maneno, wanapoongea maneno yao yanashika anga, wakisema hutaendelea, hutafanikiwa, au hautaolewa, au tuonane, au hiyo kazi tafutwa. Basi kama vile ameongea ndivyo yale maneno yanaweza anga. Nimekuja nikwambia ya kwamba haitajalisha wamekuongelesha siku gani, haitajalisha wamesema namna gani, lakini Biblia inasema ya kwamba uchawi utaondolewa mikononi mwako. Nimekuja nikwambie mama, sijui ni uchawi wa kuchukiwa bila sababu, sijui ni uchawi uliofanywa mzee ya kwamba usipate pesa, usipate kazi, usiingie katika ndoa. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova amenituma nikwambie ya kwamba hata kama walienda wakachukua jina lako, wakapeleka kivuli chako, wakakipeleka katika mizimu, sijui ni baharini, sijui walifanya makafara yao ili ya kwamba usiendelee. Biblia inasema ya kwamba uchawi utaondolewa mikononi mwako. Wewe usiku ukilala unaoteshwa ndoto za watu waliokufa, unaona vita vikali, una roho ya hofu, yani unasikia wasiwasi, roho yako unakuta inaenda mbio. Katika jina la Yesu, nataka nitabiri juu yako, mpendo wa Bwana, nitabiri juu yako wewe ambao una matatizo ya kifua, una matatizo ya TB, katika jina la Yesu, Jehova anaachilia kibali, uchawi unaondolewa katika boma lenu, uchawi unaondolewa katika biashara yako, nasema uchawi unaondolewa katika familia, uchawi unaondolewa. Hata kama walichukua nguo, kuna vile nguo yako ilipotea, sijui ilipotea ukaipata tena, sijui ilipotea na ikaenda kabisa, lakini nataka nikwambie mahali ilipelekwa inaenda kuondolewa. Mahali jina lako imepelekwa litaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni pesa yako, ulipatia mtu pesa kwa uzuri, kumbe alikimbiza kwa madhabahu ya waganga, alikimbiza kwa madhabahu machafu, ndiposa kazi yako imekwama, ndiposa umeanza kudidimia, ndiposa unafilisika, sijui ni mikosi aina gani. Biblia inaniambia ya kwamba uchawi utaondolewa. Hiyo pesa walipeleka kwa waganga itaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mama usilie, jamii yako itakuwa sawa sawa. Mzee usilie, kazi utapata katika jina la Yesu Kristo. Wewe mhuduma unanitazama, wewe mhubiri unanitazama, pokea kibali kwa jina la Yesu. Haitajalisha hiyo familia kuna magonjwa. Wewe unanitazama masaa haya, inawezekana ni juzi juzi ndio mlienda kuzika, na hivi unavyotazama yuko mgonjwa kitandani na hujui itakuwaje. Katika jina la Yesu natabiria uponyaji juu yake, natabiria amani juu yake katika jina la Yesu Kristo. Haitajalisha ya kwamba waliokuchimbia mashimo na wakasema utakufa na wakasema hutatoboa, nimekuja nikwambie ya kwamba utatoboa katika jina la Yesu, utafanikiwa katika jina la Yesu. Ninakanusha maneno yao. Ninakanusha maneno yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unanitazama, kuna vile sasa ulisoma, ukasoma na umetafuta kazi, na kazi unayofanya haiambatani na masomo yako, haiambatani na maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Kama walikufanyia mazinga mbwe, wakafanyia uchawi, basi Bwana ameniambia nikwambie ya kwamba uchawi utaondolewa, mikosi utaondolewa katika mikosi, roho za ajali, roho za kushikwa na polisi, roho za kuvamiwa na wezi, roho za kupoteza mali, roho za hasara zitaondolewa kwa jina la Yesu. Anza kupokea kibali kwa jina la Yesu. Wewe unaitazama masaa haya, inawezekana ni shida ya tumbo, inawezekana ni uvimbe katika mwili wako, inawezekana usiku ukilala, kuna vile utambaliwa na vitu, hujui ni mambo gani yanaendelea katika maisha yako. Nimekuja nikwambie, hata kama unaumwa na kichwa, hata kama unasikia kisunzi, uchawi utaondolewa. Nasema utaondolewa mbele yako, hiyo ndoa yako itapata amani. Kama walikuendea katika laini za uchawi ili kwamba ndoa yako isisimame, ndoa yako isipate amani. Nimekuja nikwambie uchawi Uganga utaondolewa, roho za majini itaondolewa, roho za mapepo itaondolewa katika jina la Yesu. Natabiria mke wako mpendwa, natabiria mume wako mpendwa, natabiria watoto wako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Hapo hiyo boma inaonekana kuwa masikini, hiyo boma inaonekana kuwa ni duni, hiyo ndio naiona msafara wa magari, ndio unaenda kwa unaingia katika nyumba hiyo, ndio unaona nyumba za kifahari, ndio inakuja kujengeka katika jina la Yesu. Natangaza kwa mikono yako ya kwamba baraka za Jehova zinamiminika juu yako. Mpendwa wa Bwana popote ulipo, wacha kulia, pangusa machozi, wacha kulia, pangusa machozi. Haitajalisha usiku kilala, kuna vile unaoteshwa nyoka, kuna vile unaona uko baharini, kuna vile unaoteshwa ndoto mbaya, wengine ni watu waliokufa, ndio unawaona katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni mambo gani unapitia, sijui umezama kwa madeni, sijui umezama katika hali gani, katika jina la Yesu Kristo. Mama unaponyoka, wewe mzee unaponyoka, kijana unaponyoka, pangusa machozi. Jehova aliacha kibali, Jehova anaachilia baraka. Wewe ambao ukichumbiwa, kila mahusiano ukiingia yanakatika. Umejaribu kusave pesa, utaiweka leo, jioni unaiokota, jioni unaifuatilia. Hiyo roho ya umasikini tunaivunja katika jina la Yesu. Pokea baraka zako, pokea baraka zako. Nasema pokea baraka. Haitakuwa kawaida. Wewe ambao una shida ya ubavu na unanitazama, sijui ni upande wa titi moja, kuna vile unasikia maumivu, nimekuja nikwambie ya kwamba uchawi waliokufanyia utaondolewa mikononi mwako, utaondolewa kwa maisha yako. Katika kitabu cha Mika mlango wa 5:12 ya kwamba uchawi utaondolewa mikononi mwako. Sijui nasema na nani ya kwamba umefanya bidii na umejenga nyumba, lakini kuna vile wamekufanyia uchawi ya kwamba wapangaji wasiingie, kuna vile wamekufanyia uchawi, gari yako iwe na visirani, gari yako iwe na mikosi, kampuni yako ingie mikosi, katika jina la Yesu. We ambaye unanitazama, inaweza kuwa unafanya kampuni ya clearing and forwarding, lakini mambo yanaenda ndivyo sivyo. Sijui ni dereva unanitazama, sijui ni mtu, lakini kile nataka nikwambie ya kwamba Bwana anaachilia baraka. Wewe ni mfanyikazi wa nyumbani, unapokea kibali kwa jina la Yesu. Wewe ndio houseboy, ponyoka na baraka za Jehova. Wewe ni mwalimu, ponyoka na baraka za Jehova. Wewe ni daktari, ponyoka na baraka za Jehova. Nimekuja nikwambie, sikuletea elimu niliyonayo, nakuletea elimu ya Jehova, baraka za Jehova, vile Bwana ameniambia, maana elimu yangu haitakusaidia na kitu, lakini habari za Jehova ndio zitakusaidia. Inawezekana daktari naye alileta ripoti, inawezekana mwalimu fulani akakuja kuleta ripoti, nami nimekuja nikwambie uchawi utaondolewa mikononi mwako, maana Jehova ndio anasema katika kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari wa 12, kijana toka umasikini, kijana toka ufukara, we mzee toka sasa, mama toka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokuona jana watashangaa sana baada ya mahubiri haya, umetoka ukiwa mtu mpya, katika jina la Yesu Kristo. Ponyoka kwa baraka zako, ponyoka kwa pesa yako, yale madeni yako nje, sasa utapigiwa simu kwa jina la Yesu Kristo. Tunadai waliokupokonya, waliopokonya baraka yako, waliopokonya kazi yako, waliokuendea kwa uganga wakachukua nafasi ya kazi, katika jina la Yesu. Hayuko mtu ambaye ananipata. Kuna vile unafanya kazi na crown, hiyo crown walikuvulia, sasa unahangaika, hujui ni scandal gani ambayo imekutoka kazi yako. Nimekuja nikwambie ya kwamba Jehova ameniambia uchawi utaondolewa katika mikono yako na crown yako itakuja katika jina la Yesu. Hata kama ni maadui walikuroga, walikupeleka kwa waganga, wakasema hutaendelea, wakafunga maisha yako, wakakupiga kwa magonjwa, uchawi utaondolewa, uchawi utaondolewa, uchawi utaondolewa, mzee utaondolewa. Hiyo ugonjwa sukari si yako, nasema itaondolewa. Alsa si yako, nasema itaondolewa. Uvimbe si wako, nasema itaondolewa katika jina.
Wazo la wiki. Vile ndovu huyu anafukuzana na mtu, anajiuzulu, anarudi. Uchawi ulifanyika na mtu ameachilia ajali mbaya ya mnyama pori kudhuru maisha ya damu. Mungu akasaidia, nao ndio hao wamechomoka, hao ndio wanakuja, hao ndio wamechomoka, hao ndio wanachomoka ndani ya wiki hii. Mungu anaenda kukusaidia.
7 1 3 0 7 1 7 au 0706 566 706. Nambari zote mbili ni 0713 078 717 au 0706 566 706. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu. Nambariki ingiapo, nambariki atokapo. Neno lako likawe manufaa kwa maisha yake. Kwa jina lako Yesu naomba nikiamini umetenda. Amen. Nikisema ya kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Nakuombea, na kujali, na kupenda. I salute you in the name of Jesus. Shalom.
Mungu nipe 50-50 baba, 50-50, Mungu nipe 50-50 niendelee na kazi yako. Mungu nipe 50-50 baba, 50-50, Mungu nipe 50-50 niendelee na kazi yako. Mungu nipe 50-50, 50-50, Mungu nipe 50-50 niendelee na kazi yako. Ukinipa mia nitaacha neno lako, nidharau watu nijiringe kama tausi. Ukinipa mia nitaacha neno lako, dharau watu nijiringe kama tausi. Mungu nipe 50-50, 50-50, Mungu nipe 50-50, niendelee na kazi yako. Mungu nipe 50-50 Baba, 50-50, Mungu nipe 50-50, niendelee na kazi yako. Kumbuka ndugu, wakati hukukuwa na mali, kanisani ulienda kila mara. Kumbuka dada, wakati hukukuwa na mali, kanisani ulienda kila mara. Kama Mwenyezi asha.